Fala takhafanna illa dhanbak wala tarjuwanna illa rabbak. Mambo mawili haya, usiogope kitu katika dunia hii chochote zaidi ya dhambi yako, na usitaraji matarajio kwa chochote zaidi kumtarajia Mola wako. Ukiishi na mambo haya mawili, basi wewe utaishi katika saada, furaha ya kudumu, kwa sababu dhambi ndilo jambo ambalo linamfanya mwanadamu awe mbali na Mola wake. Kiasi unavyomwasi Allah ndio unajitenga mbali na Mola wako. Kwa hivyo katika malengo ya kuletewa saumu, sisi kuhakikisha kwamba lengo la saumu yetu ni kupunguza na kuondosha dhambi. Isije ukawa wewe wafunga na huku bado uko ndani ya mchango wa madhambi, utakuwa hujafaidika na saumu. Lazima uiweke nia saumu iwe kazi yake moja ni kukufutia dhambi, na saumu itafuta dhambi pale utakapoifunga vizuri. Kuifunga vizuri ni kule kuwa wewe waifunga kwa ajili ya Allah tabarak wa taala. Kwa hivyo kila alilokukataza Allah wewe uko mbali nalo. Haiwezekani kuwa utafunga lakini wewe wamuasi Allah tabarak wa taala, unasengenya, unasema urongo, unafanya dhambi ile na ile, saumu yako haitosaidia. Lakini saumu itakuwa na faida katika maisha pale utakapokuwa wewe umejiepusha na umejizia na maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuonyesha picha hii ya saumu kwamba mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani husamehewa madhambi. Hili latakikana tutengeneza picha hii, na nataka utoke nayo vizuri. Mwanadamu huwa msafi mara ya kwanza anapozaliwa. Wewe ukitoka kwenye tumbo la mamako unatoka safi, huna dhambi. Na mwanadamu hutoka kwenye tumbo la mamake baada ya miezi 9. Baada ya miezi 9 anapozaliwa huzaliwa msafi. Kwa hivyo mama mara moja anakutoa wewe ukiwa msafi, lakini Uislamu kila mwaka mara moja unakuzaa wewe ukiwa msafi. Katika Uislamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9 kwa kalenda ya Kiislamu. Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadul Ula, Jumadul Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa 9. Kama vile baada ya miezi 9 unatoka kwa mamako ukiwa msafi, huna dhambi, na Allah kwa malezi yake kila mwaka ya iman akakujalia wewe una fursa ya kutoka katika baada ya mwezi wa 9 ukiwa huna dhambi. Hii ni fursa ambayo ya kuonyesha huruma za Allah ni nyingi zaidi kuliko huruma za mama kwa mtoto wake. Wewe umetoka mara moja tu kwa mama msafi, lakini umewekewa fursa kiasi ya miaka yako, kila mwezi unatoka mara moja uwe msafi. Itakuwa ni hasara siku ya Idi tu ukitoka iwe wewe ni mtoto ambaye utakuwa mchafu, umebeba dhambi, utakuwa mtoto wewe ni si mtoto, ni kigejo. Ni mtoto wa maajabu. Mtoto mchanga anazaliwa msafi. Jitahidi na wewe utoke katika tumbo la mamako ukiwa msafi, na kama vile tumbo hili la Ramadhan ukiwa msafi. Na ndio Allah akakuwekea vigezo vingi vya kufanywa wewe msafi. Man sama Ramadhana imanan wahtisaba, man qama Ramadhana imanan wahtisaba. Akakuwekea qiyamu leili hii, lengo lake pia ikusafishe. Lakini kama pia qiyamu leili ya siku 20 haikukusafisha, akakuwekea siku 10 za mwisho hizi za Lailatul Qadri. Man qama Lailatul Qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ni kama mtu nguo yake imechafuka, akaambiwa aoshe na maji, asugue na maji isafishike, lakini maji haikusaidia, ongeza sabuni, qiyamu layl. Sabuni haikusaidia, ongeza Lailatul Qadri, weka jiki. Lengo wewe utoke msafi, weka nia Ramadhani ikusafishe na urudi kama siku ulozaliwa kutoka kwa mama yetu. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.